Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 5555 00 au 0627 0795 00.
Basi kwa vile yuko hapa atasema salamu ya kutusalimia tu, hata Bwana Yesu asifiwe, eti inatosha. Basi wasalimu tu kwa ufupi baba waumini wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo la Shinyanga, Baba Paroko wa parokia hii ya Maganzo, viongozi wote, mapadre, ni masista, waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa majina anaitwa Joseph Modest Mkude. Ninashukuru kupata nafasi hii kusalimiana na nyinyi, lakini pia kusalimiana na Baba Askofu na waamini wenzangu katika siku hii ya leo. Nitumie nafasi hii pia kuwapongezeni wote, ninawapongeza sana. Lakini pia napongeza jeshi letu ambalo wameuishwa leo. Hongereni sana vijana. Baba Askofu, mimi niseme tu kwa kweli, kwa dhati kabisa mnatusaidia sana serikali. Viongozi wa dini wanatusaidia sana sisi serikali, na kila ambapo tunasikiliza mahubiri yao basi tunauishwa na sisi. Kwa hiyo leo tutoke na neno moja tu, tukawe chimbuko la upendo. Baba Paroko amesema hapa tusitoke na ngeu, kama macho yameharibika na nini, ghasia za aina yoyote ile. Basi sisi tukawe chimbuko la upendo, yani kila mmoja ampende mwenzake, lakini serikali inasimamia hiyo kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana Baba Paroko amesema wanapata ulinzi wa serikali. Tuwapongezeni sana. Lakini kwa upande wangu nitaendelea kutoa ushirikiano katika namna yoyote ile kuhakikisha wilaya ya Kishapu inakuwa salama na Maganzo inakuwa salama kabisa. Kila siku jicho langu mimi liko Maganzo hapa kuhakikisha polisi wetu wanafanya kazi, lakini pia kuwapa vitendea kazi ambavyo vinawasaidia katika shughuli zao ili ziende kwa urahisi. Lakini salamu nyingine ya serikali ni kwamba kama mnavyofahamu tuko katika jitihada mbalimbali za kujikinga na ugonjwa hatari la corona 19, lakini serikali katika jitihada mbalimbali pia imeleta chanjo. Zimekuwa zikienda taratibu, kwa maana kwamba watu bado hawajahamasika. Tumie nafasi hii kuelimisha vizuri kwamba tutumie fursa ya kupata chanjo kwa ajili ya afya zetu. Tusingependa kuongoza watu ambao bado hawana afya bora au tunakuwa na wasiwasi. Lakini lingine nitoe angalizo, mwakani tuna shughuli nyingi muhimu za kitaifa ikiwepo pamoja na sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tutaendelea kuelimisha ili kusudi tujitokeze siku ya kuhesabiwa, ili tuhesabiwe tukapate takwimu sahihi zitakayoongoza serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili iweze kupanga mipango sahihi. Lakini pia mwisho kabisa niwashukuru sana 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 kwa kunikaribisha katika hafla hii. Sikutegemea kama mmekuwa na sikukuu kubwa namna hii. Lakini pia kumkaribisha Baba Askofu. Na Baba Askofu, nitumie nafasi hii nikukaribishe wilayani kwangu. Kama alivyosema Baba Padri yetu hapa kwamba mimi ni mchungaji, basi kama nitapata fursa ya kuwa na cheo hiko nitakifurahia.
Kishapu oye! Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba sana mjitokeze kwenye mikutano yangu. Tuna mambo ya kufanya mengi sana ya kimaendeleo, kujenga Maganzo, kuijenga Kishapu, kuijenga kanisa letu na mambo mbalimbali. Sasa kule tutapeana maelekezo na kusikiliza kero zenu zaidi. Tafadhali, nitaanza hivi karibuni mikutano yangu hapa Maganzo. Naomba mwe marafiki wa kusikiliza na kutoa hoja zenu serikalini. Msiwe watu wa kulalamika wakati mnaweza mkatoa mawazo mazuri na serikali ikawasaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haleluya. Tumtoe hofu tu mkuu wa wilaya. Kwa hiyo usiwe na hofu, ushirikiano utakuwepo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sasa kumwalika Baba Askofu kwa heshima.
Katika kipindi hiki cha korona, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya! Basi nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, na kwa namna ya pekee kwa neema na baraka ambazo ametujalia katika ibada hii ya leo. Tumepata uimarisho hao. Tuwapongeze, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Nimshukuru Baba Paroko na jopo zima la makatekista kwa kazi ya kichungaji mnayoifanya na kwa majitoleo makubwa mnayoyafanya. Hakika hayo tunayoyaona ni chimbuko la majitoleo yenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nishukuru uongozi wa serikali ukiongozwa na mwenyekiti wetu sasa. Tunawapongeza kwa kazi hiyo. Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha, tuendelee kubaki katika hali ya usalama. Niwashukuru viongozi mbalimbali wa dini ambao wamekuja kushiriki nasi. Hakuna kinachoweza kutukutanisha pamoja, ni upendo tu, ni upendo. Upendo huu wa kimungu ambao unajitoa kwa ajili ya wengine na kushiriki kwa ajili ya wengine. Tuendelee kushirikiana katika mambo yote, na hasa tukiwajenga watu kiroho, tukijenga upendo wa Mungu ndani ya mioyo ya watu. Asanteni kwa ujio wenu.